Mheshimiwa Rais amenituma nije niwape pole hizi na kuwatia moyo kwamba ajali huwa haina kinga, ikipangwa na anayeipanga ni Mwenyezi Mungu, akipanga itokee inatokea, na kweli kwetu imetokea jana. Mheshimiwa Rais anawapa pole sana sana kwa ajali hii. Tulikuwa tunakwenda kufuta upungufu wa sukari na kuwa na zaidi ya uhitaji wa sukari tunaohitaji hapa nchini ndani ya mwaka huu, msimu huu ambapo kiwanda chetu hiki cha Mtibwa walikuwa wamepanga kuanza uzalishaji leo. Kwa hiyo huu ni msiba wa taifa kwa sababu tumetikisika kama taifa kwa ajali hii tuliyoipata.
Tumeona ni kwenye sehemu moja ya maungio ya bomba moja na nyingine ndio yale maungio yametoka, mvuke ule ukaa sasa unaingia, na ndio mvuke ule wa baa 400 na baa 45 joto la Celsius 450 ndio limewachoma watu wote waliokuwa mule kwenye chumba kile, ambao walikuwa watu 13, 11 wamepata hayo madhara makubwa na wawili wako hospitalini. Tumewapeleka Benjamin Mkapa, tunasubiri kufuatilia hali zao tuone. Naomba Mwenyezi Mungu awavushe.
Tunachofahamu kama serikali ni kwamba Mtibwa Sugar walikuwa wanafanya expansion, na kama mnavyofahamu wamefanya expansion mashambani, kwa hiyo walikuwa wanaongeza uwezo wao wa uchakataji wa miwa, na ili waweze kuongeza uwezo wa uchakataji wa miwa wanahitaji nguvu ya umeme. Kwa hiyo walifanya commissioning, jana ilikuwa ni siku yao ya kufanya commissioning. Kwa hiyo na ajali imetokea. Kwa hiyo cha kwanza tunawapa pole familia, hatua za kusaidia familia na nini hizo kampuni na serikali itaendelea kufanya. Lakini la pili, uchunguzi utakamilika, taarifa kamili itatolewa kwa umma. Mkuu wa mkoa ameshasema kwamba eneo hili shughuli zitafungwa kwa siku 3. Na baada ya hapo shughuli za kuresume shughuli za uzalishaji zitaendelea kama kawaida.
Hapa ndo kumetokea shida, na hii ni powerhouse, kwa hiyo power supply yote inatokea hapo. Nilipotoka nje nikakuta kuna giza, alafu nikakuta kuna engineer wangu mmoja yuko nje pale na gari, ananiambia bosi, nawakimbiza majeruhi wawili nawapeleka hospitali. Nikamwambia kuna nini? Akasema kuna ajali imetokea hapo. Kwa hiyo nikawa nimekuja hapa kuangalia hapa, ikawa ni giza, alafu steam ikawa imetanda kote, kwa hiyo huwezi kuona chochote. Kwa hiyo nikakimbia mimi na mainjinia wangu wengine, tukaenda kwenye boiler mpya ile pale, tukafunga valve ambayo inaleta steam huku. Kwa hiyo baada ya kufunga ile valve, steam ikawa imepungua, kwa hiyo tukawa tuna uwezo wa kuona ndani kumetokea nini. Baada ya kuingia hapa tukakuta pale ndani kama mnavyoona hiyo damage, hiyo control room jinsi ilivyoharibika. Kwa hiyo tukakuta miili miwili iko pale ikiwa imeungua vibaya sana na wakiwa wameshapoteza maisha. Tulipoendelea kufanya uchunguzi pale juu tukakuta miili mingine 7 ikiwa vile vile imeungua vibaya sana, ikiwa imepoteza maisha. Kwa hiyo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.